Records, speak about mtu mzima K2ga aka Eagle kutokea kipande cha Ukonga jijini Dar es Salaam. Unafahamu ya kwamba kumekuwa na kimya cha muda mrefu kwa miezi kadhaa kwa msanii K2ga ambaye amesainiwa chini ya lebo ya Kings Music inayomilikiwa na mtu mzima Official Alikiba bila kurelease ngoma mpya, na mashabiki kuhoji ni kitu gani ambacho kimepelekea msanii K2ga kwa muda mrefu kuonekana yupo kimya bila kurelease ngoma mpya. Kama we bado huja subscribe YouTube channel yetu ya BongoMedia1, cha kufanya ni kukaribishe kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christboy_ATZ, na kama nilivyokusanua before ya kwamba kumekuwa na ukimya wa muda mrefu kwa msanii K2ga kutokea pale Kings Music Records bila kurelease a new projects, na baadaye mashabiki kuhoji ya kwamba mbona lebo kama imepoa, wasanii wake wamekaa kimya, ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya lebo hiyo ya Kings Music Records. Kama utakumbuka kuna kipindi ambapo msanii K2ga kutokea pale Kings kwenye bio yake ya Instagram kwenye ukurasa wake official akawa ameondoa ile signed under Kings Music Records, na watu wakaanza kuhoji ya kwamba ni kweli msanii K2ga atakuwa ameondoka Kings. Baadaye tukaja kufahamu ya kwamba bado ni msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo hiyo ya Kings Music. Lakini mbona ngoma hazitoki kwa msanii K2ga wakati ni miongoni mwa msanii mkali ambaye anapatikana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava katika new generation? Nikizungumzia vijana wapya kabisa, huwezi acha kumtaja mtu mzima K2ga kwa sababu ngoma zake ni kali, lakini pia ukiangalia aina ya uandishi ambao K2ga anaufanya, anaandika tungo nzuri, lakini pia upande wa sauti unafahamu ya kwamba ni msanii ambaye amefanana sana na mtu mzima Official Alikiba. Mara nyingi amekuwa anapewa credit kubwa za kuimbaji wake kufanana sana na mtu mzima Official Alikiba, lakini pia ni msanii mkali kutokea pale Kings Music Records. Lakini pia nimejaribu kupita kwenye official page ya Instagram ya Kings Music yenye followers zaidi ya 200,000. Bana, this time wameposti video clip hii ambayo unaiona this time kutokea pa BongoMedia1. Kama unaona hapa ni video ambayo inamuonesha msanii K2ga kutokea pale Kings Music Records akiwa studio, of course, akiandaa ngoma yake mpya au ngoma zake mpya ambazo zitatoka very soon. Taarifa ambayo imetolewa official kutokea page ya Kings Music bana, ameweka wazi ya kwamba wasanii ambao wanapatikana ndani ya lebo hiyo ya Kings Music at this time wako busy kushuti video ambazo zitatoka very soon baada ya mfungo wa Ramadhani kuisha, lakini pia wako busy kurekodi ngoma mpya ambazo zitatoka baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha. So taarifa zilizopo ni kwamba kila msanii ambaye amesainiwa ndani ya lebo hiyo ya Kings Music Records this time anashinda studio kuandaa kazi zake mpya au kupika kazi zake mpya au kuboresha kazi ambazo alikuwa ameshafanya before, azidi kuzipika siku ambazo zitatoka ziwe ni hit song. Lakini pia wasanii ambao wako Kings Music this time wanashinda location kwa ajili ya kuandaa video ambazo zitatoka very soon. So kwa wale mashabiki wote wa msanii K2ga kutokea pale Kings Music Records, bana kaeni mkao wa kula kwamba K2ga anajipika, ukimya wake huo so ukimya ambao aidha wa kawaida, isipokuwa tu anazidi kutengeneza ngoma zake mpya au mikwaju yake mpya ambayo itatoka baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha. Bana, mimi na wewe tukae mkao wa kula kusubiria ni kitu gani ambacho msanii K2ga anakuja nacho sasa, kwa sababu ni muda mrefu of course huenda Kings au Alikiba alikuwa akiendelea kumpika msanii K2ga, kipindi ambapo atakuja tena awe ni K2ga mwenye ladha nyingine kabisa kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava. Huenda K2ga atakayekuja atakuwa ni K2ga ambaye atakuwa amebadilisha aina nyingine kabisa ya uimbaji, Au atakuja na staili zingine kabisa za ngoma, au sio? Mimi na wewe tukae mkao wa kula kusubiria ni kitu gani ambacho K2ga atatuletea sasa baada ya kuja na comeback nyingine kwa kupumzika kwa takribani kama miezi kadhaa hivi iliyopita. Of course unafahamu ni miezi mingi kidogo kwa msanii ambaye ni mpya, lakini pia ametambulishwa akiwa na ngoma zake kadhaa. Of course unafahamu ya kwamba iliyobaki kusikika every day, unatakiwa una release ngoma zako back to back. Unafahamu kuna wasanii wengi ambao walitambulishwa kipindi ambapo kuna K2ga ametambulishwa kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini for this time wao wasanii unaona sawa ambavyo wamefanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, kwa sababu kazi zao walikuwa wakiachia back to back. Hapa tunamzungumzia msanii kama Zuchu. Of course unafahamu this time amekuwa ni mkubwa na alitambulishwa kipindi ambapo wasanii hawa kuna K2ga nao pia walikuwa wapo kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava hata before, hata kabla hata Zuchu hajatambulishwa. Lakini pia tuna msanii kama Ibra kutokea Konde Gang, Konde Music Worldwide, miongoni mwa msanii ambaye mpaka this time anafanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. For this time tumeona msanii Kitu, not msanii K2ga, msanii Ibra amekuwa akianza kutrending, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo this time amekuwa ni mkubwa. Sasa hata wasanii ambao wapo pale Kings, of course mashabiki zao wamekuwa wakitamani kama watapushiwa zaidi, wafike mbali zaidi na muziki wao ufike viral, lakini pia wawe na mashabiki wengi kama wasanii wengine ambao wametambulishwa kwenye lebo zingine. Ukizungumzia Zuchu ni msanii ambaye ana followers zaidi ya milioni 1 pale katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kule YouTube ana subscribers milioni 1 katika YouTube channel yake. Lakini pia tukimzungumzia mtu kama Ibra, unaweza ukaona sababu ambavyo upande wa followers ana followers zaidi ya milioni 1 pale katika ukurasa wa Instagram, lakini pia kule YouTube ana subscribers zaidi ya 200,000. Unaweza kuwa umeona sababu ambavyo wasanii hao wamepushiwa na wasanii ambao wamewasign, lakini kwa upande wa Kings unaweza ukaona sababu ambavyo watu wapo kimya, lebo kama imepoa hivi, lakini pia ngoma hazitoki na vitu kama hivyo, na ndio maana mashabiki wamekuwa kioji kuhusiana na vijana ambao wamesainiwa chini ya lebo hiyo ya Kings Music Records. Bana, unatazama gani kuhusiana na zewe ambavyo msanii K2ga this time amekuwa akijipika, lakini pia akishinda studio kuandaa kazi zake mpya, lakini pia akishinda location kwa ajili ya kuandaa a new video? Niachie maoni yako hapa chini ya mini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christboy_TZ. Bye bye, see you next time.